Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Someone bless this morning, wave your hands and shout the loudest hallelujah.
Mtu fulani amebarikiwa, paza, punga mikono yako, paza haleluya kubwa.
Someone whose story is changing for the better this morning, wave your hands and shout the loudest hallelujah.
Mtu fulani ambaye hadithi yake inabadilika na kuwa nzuri asubuhi ya leo, punga mikono yako, paza haleluya kubwa.
Well, the you that came here this morning will not be the you that will return from this mountain.
Vijana waliokuja asubuhi ya leo hawatakuwa vijana watakaoondoka katika mlima huu.
If you are shouting amen, shout it like a true believer.
Kama unapaza amina kubwa, paza amina kama unaamini.
Lift up your hands. Let's together give God thanks again this morning.
Inua mikono yako, tumpe Mungu shukrani, tumtukuze kwa upendeleo aliotupa kutokea asubuhi ya leo katika uwepo wake.
Let's appreciate him for the privilege he has given to us to appear this morning, even in his presence. Father, thank you.
Baba, asante, tunakupa utukufu wote, tunakupa sifa zote.
We give you all the glory. We give you all the praise. Blessed be your holy name.
Libarikiwe jina lako takatifu.
Thank you and thank you and thank you.
Asante na asante na asante.
In Jesus' matchless name, we have given thanks.
Katika jina kuu la Yesu tumeshukuru.
Heavenly Father, all eyes are on you again this morning.
Mungu wa mbinguni, macho yetu yote ya kutazama wewe asubuhi ya leo.
We are gathered at your feet to learn from you.
Tumekusanyika miguuni pako kwa kujifunza kutoka kwako.
Upon this mountain, let your word reach out to each and every one of us.
Katika mlima huu, neno lako likamfikie kila mmoja wetu.
Let no one return the same way we arrived upon this mountain.
Asiondoke hata mmoja kama alivyokuja katika mlima huu.
And at the end, take all of the glory.
Na mwisho wa yote, chukua utukufu wote.
In Jesus' precious name, we have prayed.
Katika jina la thamani la Yesu tumeomba.
You believe God, say louder, amen.
Unamwamini Mungu, paza amina kubwa.
Help me high five somebody. Tell that person something is happening to you today.
Mpe high five mtu fulani, mwambie kitu fulani kitatokea kwako leo.
Something good will happen to you today.
Kitu kizuri kitatokea kwako leo.
And give Jesus the biggest clap you can.
Na umpe Bwana makofi makubwa unaweza, na ukae.
And be seated. Amen.
Amina.
One more time, AYAC 2026.
Kwa mara nyingine, AYAC 2026.
Come on, say it like a youth. AYAC 2026.
Sema kama kijana. AYAC 2026.
Next levels.
Viwango vipya.
Amen.
Amina.
Well, this morning, it is my privilege to bring the first word.
Asubuhi ya leo ni upendeleo kwangu kuleta neno la kwanza, na nataka nimpe Mungu shukrani kwa upendeleo mkubwa ambao nimepewa.
And I want to give God thanks for this great privilege he has given to me. And I want to acknowledge my father, your father, the apostle over this great commission, who has never ceased to entrust in our hands many opportunities and platforms.
Na nataka nimshukuru baba yangu, baba yako, mtume juu ya huduma hii kuu, ambaye hajaacha kutuamini na kutupa fursa nyingi na majukwaa mengi.
Daddy, thank you very deeply.
Baba, asante sana.
This morning, by the help of the Holy Spirit, we'll be looking at a very unique subject.
Tutakuwa tukiangalia somo kwa neema ya Mungu, somo la kipekee,
Very unique, very distinct subject. And it is captioned, Next Level Mentality is Critical.
na linasema viwango vipya vya mtazamo ni muhimu.
Next levels mentality is critical.
Viwango vipya vya mtazamo ni muhimu.
Critical to what? Critical to destiny.
Muhimu kwa ajili ya nini? Muhimu kwa ajili ya hatima.
Next level mentality is critical.
Mtazamo wa viwango vipya ni muhimu.
Let me begin this morning by establishing that every next level experience begins with next level mentality.
Tuanze asubuhi ya leo kwa kuthibitisha kwamba kila ushuhuda wa kiwango kipya unaanza na mtazamo wa viwango vipya.
Every next level experience begins with next level mentality.
Kila ushuhuda wa viwango vipya unaanza na mtazamo wa viwango vipya.
Someone is asking, what does it mean by the word mentality?
Mtu fulani anauliza inamaanisha nini unaposema mtazamo?
It connotes your mindset,
Inamaanisha ufahamu wako,
your way or pattern of thinking.
namna yako ya kufikiri.
That's what mentality is all about.
Hivyo ndivyo tunasema mtazamo.
And one very unique scripture is Proverbs 23 and verse 7.
Na andiko la kipekee ni Mithali 23 mstari wa 7.
The word says, for as he thinketh, so is he.
Neno inasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, sio aombavyo,
Not as he prayeth, as he thinketh.
anavyofikiri,
Not as he shouted, but as he thinketh.
sio anavyopaza sauti, anavyofikiri.
So every man's mentality is what defines his reality.
Kwa hiyo mtazamo wa kila mtu ndio utakaoamua uhalisi wake.
Every man's mentality ultimately defines his reality.
Mtazamo wa kila mtu moja kwa moja utaamua uhalisi wake.
So, if your reality must change, your mentality must change.
Kwa hiyo kama uhalisi wako lazima ubadilike, lazima mtazamo wako ubadilike.
So if the expectation that upon our return from AYAC 2026, our reality must be next levels.
Kwa hiyo kama matarajio yetu baada ya kurudi katika AYAC 2026, uhalisi wetu lazima uwe viwango vipya.
Therefore, our mentality also must become next levels.
Kwa hiyo lazima mtazamo wetu pia uwe wa viwango vipya.
I discovered from scripture many years ago.
Nimegundua kutoka kwenye maandiko miaka mingi iliyopita,
I came across a scripture. This scripture changed my mind completely.
nilipata andiko andiko hili likabadilisha ufahamu wangu moja kwa moja.
Philemon chapter 1 and verse 14.
Filemoni 1:14.
Here the Almighty God, the sovereign God, the creator of the whole universe.
Yeye ni Mungu muumba wa mbingu na nchi, anasema hivi.
Hear what he says. He says, without your mind.
Anasema lakini pasipo shauri lako, pasipo shauri lako, Filemoni 1:14, sikutaka kutenda neno lolote.
Without your mind, Philemon 1:14. Without your mind would I do nothing. That means I am the Almighty.
Hiyo inamaanisha yeye ni Mungu wa majeshi, yeye ni Mungu wa vyote, lakini na nguvu zake zote alizonazo hawezi kubadilisha mtu kuzidi vile anavyofikiri.
I am the sovereign God. But as all powerful as I am, I cannot change a man beyond the way the man thinks. That means the Almighty cannot transform a man's destiny beyond the way the man thinks.
Kwa hiyo Mungu wa majeshi hawezi kubadilisha hatima ya mtu kuzidi namna anavyofikiri.
That's how powerful mentality is.
Hivyo ndivyo ilivyo na nguvu mtazamo wako.
Have you ever wondered why many in church receiving the same word, the same word of life that can transform destiny, yet the transformation is in different dimensions, different levels?
Je, umewahi kushangaa kwa nini wengi kanisani wanapokea neno lile lile, neno lile lile la uzima ambalo linaweza kubadilisha hatima, lakini bado mabadiliko yako katika viwango na aina tofauti?
The same word.
Neno lile lile.
So what is the difference maker?
Tofauti ni nini?
The mentality.
Mtazamo.
And this is crucial because it sets the pace for every man's reality in life.
Hii ni ya muhimu kwa sababu inaweka msingi ya uhalisi wa kila mtu katika maisha.
I've discovered that no man can move in life beyond his mentality.
Nimegundua kwamba hakuna mtu anaweza kwenda zaidi ya namna anavyofikiri.
No man, no woman can move in this journey called life beyond the mindset, the mentality.
Hakuna mtu wa kiume au wa kike anaweza kutembea katika safari hii inayoitwa maisha kuzidi ufahamu au mtazamo wake.
Now, we saw a very unique episode in Numbers 13.
Tumeona tukio la ajabu katika Hesabu 13.
Moses had sent out spies to spy the promised land.
Musa alituma wapelelezi kupeleleza nchi ya ahadi.
Now, that was the land that God has already prepared for his children.
Ile ilikuwa ni nchi ambayo tayari Mungu amewaandalia watoto wake.
And Moses picked of the different tribes of Israel, the choicest men, and he dispatched them, saying, go search the land.
Na Musa akachukua watu katika kabila mbalimbali, watu walio bora, akawatuma. Akasema nendeni michunguze nchi.
Numbers 13, verse 27 to 33.
Hesabu 13 mstari wa 27 mpaka 33.
Now they went, and when they came, verse 27, they told him, and they said, we came unto the land which thou sentest us.
Wakaenda, na waliporudi 27 wakamwambia, wakasema tulifika nchi ile uliyotutuma.
I like this English, sentest.
Napenda hiyo neno ulilotutuma.
Which thou sentest us, and surely, surely it floweth with milk and honey.
Nchi ile uliyotutuma, na hakika yake, hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali.
And this is the fruit of it.
Na haya ndiyo matunda yake.
They had the evidence.
Walikuwa na ushuhuda wake.
Nevertheless, the people be strong that dwell in the land, and the cities are walled and very great.
Anasema lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana.
And moreover, we saw the children of Anak there.
Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki, wa Amaleki wanakaa katika nchi hiyo, Wanegebu, Wamhiti, Wayebusi na Waamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani.
The Amalekite dwell in the land of the south, and the Hittite, the Jebusite, the Amorite dwell in the mountains, and the Canaanites dwell by the sea and by the coast of Jordan. Then Caleb stood up and stilled the people,
Kalebu akasimama akawatuliza watu,
because the report that was being delivered had the possibility to tamper with their faith.
kwa sababu ripoti iliyokuwa inaletwa ilikuwa inaharibu imani yao.
And Caleb stilled the people before Moses and said, let us go up at once and possess the land, for we are well able to overcome it.
Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara moja tukatamalaki nchi, maana twaweza kushinda bila shaka.
But, verse 31, but the man that went up with him said,
Mstari wa 31. Lakini wale watu waliopanda pamoja naye wakasema,
we be not able to go up.
hatuwezi kupanda, hatuwezi kupigana na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
We cannot. Against the people, for they are stronger than we. And they brought up an evil report of the land which they had searched unto the children of Israel, saying, the land through which we have gone to search it is a land that eateth up the inhabitants.
Na wakaleta taarifa mbaya kwa wana wa Israeli juu ya nchi waliopeleleza, wakisema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikalia,
It eats the people.
inakula watu, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno.
And all the people that we saw in it are men of great stature. So I asked the question, if the land eats the people, where did you see the people you saw with great stature?
Wewe unauliza swali, kama nchi inakula watu, watu mliowaonea wapi wakiwa warefu kama nchi inakula watu?
Are you hearing what the word is saying this morning?
Unasikia ambacho neno nasema asubuhi leo?
Mentality.
Mtazamo.
Caleb said, we are well able.
Kalebu akasema tuna uwezo, twendeni mara moja tukashinde na kuishinda nchi ile.
Let us go up at once and conquer the land. Same scenario, different mentality.
Shughuli ni moja lakini mtazamo tofauti.
And the other said the land eats the people.
Wengine wanasema nchi inakula watu.
We are not able.
Hatuwezi.
And in verse 33, and there we saw the giant, the son of Anak, which come of the giants, and we were in our own sight as grasshoppers.
Mstari wa 33. Kisha tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi.
And so we were in their sight.
Nao ndivyo walivyotuona sisi.
The question is, who interviewed them?
Swali ni nani aliwapa hiyo taarifa?
We are like grasshoppers in our sight.
Tulikuwa kama wapanzi katika macho yetu, nao ndivyo walivyotuona sisi.
And so were we in their sight. So the same giants facing all of them, all the spies, yet different mentality.
Kwa hiyo Wanefili walikutana na wapelelezi wote, lakini mitazamo tofauti.
Caleb believed we could conquer this land.
Kalebu aliamini wanaweza wakawashinda.
God has already given us the land.
Mungu tayari ametupa ile nchi, twende mara moja.
Let us go up at once. The others say, hey, we are grasshoppers.
Wengine wasema sisi mapanzi, sisi mapanzi.
Oh. We are grasshoppers. Please hear me. The reality of next level is anchored on your mentality.
Nisikilize, uhalisi wa viwango vingine umeshikwa na mtazamo wako.
If you cannot think it, you can't access it.
Kama huwezi kufikiri, huwezi kuipata.
But what dimension of mentality do we need as believers?
Lakini tunahitaji viwango gani vya mtazamo kama waumini?
Let's run through this very quickly.
Tuingie katika hilo haraka.
What dimension of mentality do we need as believers?
Tunahitaji viwango gani vya mtazamo sisi kama waumini?
Number one, we must understand that God's word is the spiritual mirror that reveals who we are in God's perspective.
Namba moja, lazima tufahamu ya kwamba neno la Mungu ni kioo cha kiroho kinachotufunua sisi ni nani katika mtazamo wa kimungu.
The word of God is the spiritual mirror that reveals who we are in God's perspective.
Neno la Mungu ni kioo cha kiroho kinachotufunua sisi ni nani katika mtazamo wa kimungu.
So a mirror, every one of us, we are familiar with mirrors.
Kwa hiyo kioo, kila mmoja wetu tunafahamu kioo, na wengi tunatumia sana, tumetumia kioo asubuhi ya leo.
In fact, many of us use mirrors this morning. Somebody saying yes, sir.
Mwingine anasema ndio baba, sababu umekitumia asubuhi ya leo.
Because you used it this morning. Now, a mirror shows the most authentic reflection of an image.
Kioo kinaonyesha ni sura yako jinsi ilivyo.
A mirror shows the most authentic image of a person.
Kioo kinaonyesha mfano ulio halisi kabisa wa mtu.
So when you look at a mirror, whether you like it or not, it is what it is.
Kwa hiyo unapotazama kioo, iwe unapenda au upendi, ndio vile ilivyo.
For instance, this morning you looked at the mirror and the mirror showed you that your nose is flat.
Kwa mfano, asubuhi ya leo uliangalia kioo na kioo kikakuonyesha kwamba pua lako ni bapa.
Whether you like it or not, your nose is what?
Iwe unapenda au upendi, pua lako ni nini? Bapa.
Because the mirror shows you the original reflection.
Kwa sababu kioo kinakuonyesha sura yako halisi.
You may not like what you see, but it is what it is.
Unaweza ukawa upendi unachokiona, lakini ndivyo ilivyo.
You may not appreciate it. I remember those days when I look at the mirror, I will hold my nose very well.
Unaweza ukawa upendi. Nakumbuka siku hizo nilipokuwa nikiangalia kioo, nilikuwa nashikilia pua langu.
I love pointed nose.
Napenda pua ndefu yenye kuchongoka.
So I will stand before the mirror and say, this nose, you are not looking pointed.
Kwa hiyo nasimama kwenye kioo nasema, hii pua hii mbona haichongoki?
I hold it with my hand and I squeeze it.
Naishika hivi nainyosha mbele hivi.
It will come with pain.
Inaumia, inakuwa inauma.
I said, this nose, be straight.
Nasema hii pua jamani nyoka basi.
But after a while, I said to myself, Stephen, it is what it is.
Lakini baada ya muda nasema Steve, ndivyo ilivyo.
When you look at the mirror, what you see is what it is.
Ukiangalia katika kioo unachokiona ndivyo ilivyo.
So in the same way, the word of God is the true reflection of what God says you are.
Kwa hiyo kwa namna hiyo hiyo neno la Mungu ni mfano halisi ya kile Mungu anachosema wewe ni nani.
So whether you feel like it or not, what you see in the word is what it is.
Kwa hiyo iwe unahisi au hauhisi, unachokiona katika neno ndivyo ilivyo.
Is somebody catching what the word is saying this morning?
Mtu fulani anashika kile ambacho neno linasema asubuhi ya leo.
James chapter 1, from verse 22.
Yakobo 1 mstari wa 22.
The Bible says, but be ye doers of the word and not just hearers alone, deceiving your own self.
Biblia inasema iweni watendaji wa neno na si wasikiaji tu, bali mkijidanganya nafsi zenu.
He said, for if any be a hearer of the word and not a doer, he is like unto a man beholding his natural face in a glass or in a mirror.
Anasema kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia katika uso wake kwenye kioo.
For he beholdeth himself, and he goeth his way, and straightway forgetteth what manner of man he was.
Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
But whosoever, verse 25, looketh into the perfect law of liberty, and continueth therein, he not being a forgetful hearer, but a doer of the word, he said, this man shall be blessed in his deed.
Lakini mstari wa 25, anayetazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake.
That is somebody here the word is speaking to.
Huyo ndiyo neno inasema kuhusu asubuhi ya leo.
He said, for I know the thoughts that I think towards you.
Anasema najua mawazo ninayokuwazia wewe.
So when you want to know the true image of the Creator, this is where to find it.
Kwa hiyo unapojua sura halisi ya muumbaji wako, hapa ndipo unapoweza kuiona.
No man can tell another man his true reflection because it's not the creator of that man.
Hakuna anaweza kumwambia mwanadamu mwingine sura yake halisi, kwa sababu yeye si muumbaji wa mtu huyo.
You want to know what God says concerning you?
Unataka kujua Mungu anasema nini kuhusu wewe?
The word is the mirror.
Neno ndio kioo chako.
So every time you Look at the word and you see a description of what the word says concerning you, that is the truth.
Kwa hiyo kila wakati unapotazama neno na unaona maelezo ya jinsi ulivyo, huo ndio ukweli.
Your situation may be contrary.
Hali yako inaweza ikawa tofauti,
Your experience may be contrary, but that does not nullify the truth.
ushuhuda wako unaweza ukawa tofauti, lakini hiyo haibatilishi ukweli, kwa sababu hatuwezi kufanya kitu chochote kinyume na kweli, lakini kwa ajili ya kweli.
For we can do nothing against the truth, but for the truth. Will somebody say amen to that?
Mtu fulani aseme amina.
So God's word is the most authentic description of the original man.
Kwa hiyo neno la Mungu ni maelezo sahihi sana ya mtu halisi,
And we need to begin to appreciate this and process this truth in our minds.
na lazima tuanze kuitambua hilo na tuanze kuifanyia kazi ukweli huo katika akili zetu.
So every time we look at the word, it is describing the entirety of man.
Kila wakati tunapoliangalia neno linatuelezea uhalisi wa mtu,
The way the Creator made him to be.
jinsi ambavyo muumbaji alimuumba awe.
It says concerning somebody here, you shall be the head and not the tail.
Nasema kuhusiana na mtu fulani hapo, utakuwa kichwa wala sio mkia.
You shall be the head and not the beneath.
Utakuwa kichwa na si mkia.
Somebody say amen to that because you are receiving it.
Sema amina kwa sababu unaipokea hiyo.
It says concerning your going out shall be blessed and your coming in shall be blessed.
Nasema kuhusiana na kutoka kwako utabarikiwa na utokapo na uingiapo.
It says concerning you, they shall not cast their young nor be barren in the land.
Nasema kuhusiana na wewe hakuna atakayepoteza mimba wala atakayekuwa tasa.
That is what the truth says. That is the picture God has concerning you.
Hilo ndio kweli inasema, na hiyo ndio picha ambayo Mungu anayo kuhusu wewe.
So we must learn to appreciate the truth that you are not what society says you are.
Kwa hiyo lazima tujifunze kuitambua kweli kwamba wewe haupo jinsi jamii inavyosema.
You are not even what your friends say you are.
Haupo jinsi ambavyo marafiki zako wanasema.
You are not what your environment says you are.
Haupo jinsi ambavyo mazingira yako yanasema.
You are what God says you are.
Wewe upo kama Mungu anavyosema.
So the perspective of others concerning you does not count.
Kwa hiyo mtazamo wa watu wengine kuhusu wewe hauna maana.
Your friend tells you you cannot matter in this generation.
Marafiki zako wanakuambia hautakuwa na maana kwenye kizazi hiki, ni mawazo yake.
That's your opinion. I know who I am.
Najua mimi ni nani.
I know what God created me to do.
Najua Mungu ameniumba kufanya nini.
I know my destiny in God.
Najua hatima yangu katika Mungu.
I know my future that is already guaranteed by God.
Najua hatima yangu ambayo imehakikishwa na Mungu.
Your opinion does not count.
Mawazo yako hayana maana.
Are you hearing what the word says?
Unasikia ambacho neno linasema?
The opinion of a man does not count when it comes to the product or the opinion of the manufacturer of a product.
Mawazo ya mtu hayana maana inapokuja mawazo ya muumbaji wa bidhaa au mtengenezaji wa bidhaa.
Now, no matter what you say concerning this iPad in my hand, your opinion does not count.
Kwa hiyo haijalishi unapozungumza kuhusiana na hii iPad, mawazo yako hayana maana.
The one that manufactured it is the one that knows what he put inside it.
Aliyetengeneza iPad ndio anajua alichokiweka ndani ya iko.
And every one of us, we are all creators or creatures and creations of the Almighty.
Na kila mmoja wetu tumeumbwa na viumbe vya Mungu.
It is He that created us and not we ourselves.
Yeye ndiye aliyetuumba na si sisi tuliojiumba.
So what counts is the opinion of the Creator, not the opinion of other creations.
Kwa hiyo chenye maana ni mawazo ya yule aliyekuumba, sio mawazo ya viumbe vingine vilivyoumbwa.
From today, everything that God has spoken concerning you, you begin to manifest it.
Kuanzia leo, chochote ambacho Mungu amezungumza kuhusu wewe kitaanza kudhihirika.
Come on, if you are saying amen, say it like a true believer.
Kama unasema amina, paza amina ya kuamini.
Number two, by redemption, we are ordained for continuous progress until the day Christ returns.
Namba 2, kwa wokovu tumekusudiwa kuwa na maendeleo endelevu mpaka Kristo atakaporudi.
That's the mindset we all must begin to possess.
Hiyo ndio mtazamo ambao tunatakiwa tuwe nao.
The mindset every child of God must possess is that by God's design for life,
Mtazamo ambao kila mwana wa Mungu lazima awe nao ni kwamba kwa muundo wa Mungu katika maisha haya tumekusudiwa kufurahia maendeleo yasiyo na kikomo.
we are ordained to enjoy unending and unstoppable advancement. Proverbs chapter 4 and verse 18, for the path of the justified is as a shining light.
Mithali, njia ya mwenye haki ni kama njia ing'aayo, ni kama nuru ing'aayo, inaendelea kung'aa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, inaendelea kuwa imara na imara zaidi mpaka siku ya mchana mkamilifu, siku ambayo Yesu atarudi,
It shines more and more. It shines better and better. It gets stronger and stronger until the perfect day. The perfect day is the day Jesus returns. Or for us, the day at a full old age when we are caught up with Him.
au ile siku ambayo utakuwa katika uzee wako mkamilifu na ukatwaliwa.
So by God's grand design, you are not permitted to have a better yesterday.
Kwa hiyo huruhusiwi kuwa na jana iliyo bora.
May I pray over somebody here today?
Naomba juu ya mtu fulani leo kwamba sehemu uliyokuja nayo hapa AYAC 2026 itakuwa ni sehemu ya chini kuliko zote katika maisha yako.
The position that you came into AYAC 2026 will be the least position all the days of your life. Well, if you are saying amen, your amen will be louder than your neighbors.
Kama unasema amina, paza amina kuliko majirani zako.
So stagnation is not the original design of God for any man.
Kwa hiyo kudumaa sio muundo wa Mungu aliounda kwa mtu.
Stagnation is not God's plan.
Mpango wa Mungu sio kudumaa.
Struggle is not in God's plan.
Kuangamia haupo katika mpango wa Mungu.
He has ordained that for every child of God, redeemed child of God, justified child of God, your path to continue to shine brighter.
Amekusudia kwamba kila mwana wa Mungu aliyekombolewa, aliyehesabiwa haki, njia yako iendelee kung'aa zaidi na zaidi.
Number three, we are redeemed to enjoy a from glory to glory adventure in life.
Namba 3, tumekombolewa kufurahia safari ya utukufu mpaka utukufu katika maisha.
From glory to glory.
Utukufu mpaka utukufu.
Not from glory to shame.
Sio utukufu mpaka aibu, utukufu mpaka utukufu.
From glory to glory. 2 Corinthians chapter 3 and verse 18.
Wakorintho wa pili 3:18.
But we all, and I like that, Is covered.
Lakini sisi sote, Na kila mtu hapa ametajwa.
That provision covers everyone. But we all, with open face, beholding as in a glass the glory of the Lord.
Ugavi huo ni kwa kila mmoja, kila mmoja. Sisi sote kwa uso sote wataji, tukirudisha utukufu wa Bwana kama katika kioo.
What happens? We are changed.
Inatokea nini? Tunabadilishwa.
Somebody's been changed right now this morning.
Mtu fulani anabadilishwa asubuhi ya leo.
We are changed into the same image.
Tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo.
From what?
Kutoka wapi?
Come on, say the way to answer for you. From what?
Sema kutoka utukufu.
Shout it, let your neighbor hear you. From what?
Sema kutoka wapi? Kutoka utukufu mpaka utukufu.
That's where somebody is going right now.
Huko ndiko mtu anakoelekea.
From the mountain of AYAC 2026, you are going from glory to glory.
Kutoka katika mlima wa AYAC 2026 unaenda utukufu mpaka utukufu.
I said you are going from glory to glory.
Nasema unaenda utukufu mpaka utukufu.
Now, furthermore, according to scriptures, every child of God is redeemed to, number one, to be a pace setter and a trailblazer.
Na zaidi sana, kulingana na maandiko, kila mwana wa Mungu amekombolewa. Namba moja, kuwa mwanzisha njia na mwasisi.
A pace setter and a trailblazer.
Kuwa mwasisi na mwanzilisha njia. Kuwa mwasisi na mwanzilisha njia.
In other words, we are ordained to take the lead in every area of life.
Kwa maneno mengine, tumekusudiwa kuwa viongozi katika kila eneo la maisha.
We are ordained to be the top.
Tumekusudiwa kuwa juu.
We are ordained to blaze the trail.
Tumekusudiwa kubariki, kuongoza njia.
Matthew chapter 5 and verse 13 to 16.
Mathayo 5:13 anasema kwa kuwa ni chumvi ya ulimwengu, ninyi ni nuru ya ulimwengu.
The Bible says, for ye are the salt of the earth. Ye are the light of the world. We are ordained to bring sweetness to the world.
Tumekusudiwa kuleta utamu duniani.
We are ordained to bring light in a dark world.
Tumekusudiwa kuleta nuru katika ulimwengu wa giza.
We are ordained to stand out in our generation.
Tumekusudiwa kusimama juu ya vizazi vyetu.
And that will be somebody's experience after AYAC 2026.
Na utakuwa ni ushuhuda wa mtu baada ya kongamano hili.
Now watch this. As an aftermath of the encounter of next levels upon this mountain, peradventure you were back behind before you came.
Tazama, kama matokeo ya mguso wa viwango vingine juu ya mlima huu. Labda ulikuwa uko nyuma wakati unapokuja hapa.
The unction upon this commission will catapult you to the very top.
Upako ulio juu ya huduma hii utakupeleka kiwango cha juu.
Are you hearing what the word is saying this morning?
Je, umesikia ambacho neno linasema asubuhi ya leo?
Because you are ordained to be the salt of the earth and the light of the world.
Kwa sababu umekusudiwa kuwa chumvi ya ulimwengu na nuru ya ulimwengu.
But the beautiful thing is this.
Na kitu kizuri ni kwamba anasema mji uliowekwa katika mlima huwezi kufichwa.
It said a city that is set upon a hill cannot be hidden. That means you cannot be hidden anymore.
Maana yake huwezi kufichwa tena.
Your light will begin to shine. All men will see it this time.
Nuru yako itaanza kung'aa, watu wote wataiona iking'aa.
And everyone that has mocked you, saying, what will become of you, they will see what will become of you.
Na kila aliyekudhihaki alisema kwamba utakuwa nini, wataona kitakachotokea kwako.
If you are saying amen, say like a true believer.
Kama unapaza amina, paza amina kubwa.
And number two,
Namba mbili,
greater potentials than all Old Testament saints lies within us.
viwekezo vikubwa ambavyo watakatifu wote wa Agano la Kale walikuwa navyo, vikubwa kuliko hivyo viko ndani yetu.
Greater potentials. So we are ordained to beat the record of all Old Testament saints.
Kwa hiyo tumekusudiwa kuvunja rekodi za watakatifu wote wa Agano la Kale.
Matthew chapter 12 and verse 42.
Mathayo 12 mstari wa 42.
We are described, he said, a greater than Solomon is come.
Anasema mkuu kuliko Sulemani yuko hapa.
In Matthew 11 and 11, Matthew 11 and 11, it says, verily, verily, I say unto you, among them that are born of women, they had not risen a greater than John the Baptist.
Mathayo 11:11. Mathayo 11:11 anasema amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, lakini aliye mdogo katika, tazama hilo, maana aliye mdogo katika watu waliookoka, mtu huyo amekusudiwa kuwa mkuu kuliko watakatifu wote wa Agano la Kale, yaani mkuu kuliko Ibrahimu.
Notwithstanding, he that is least, watch that. That means the least among the redeemed. That person is ordained to be greater than all Old Testament saints. That means greater than Abraham. Are you hearing that? Greater than Isaac.
Unasikia hiyo? Mkubwa kuliko Isaka, mkubwa kuliko Yakobo, mkubwa kuliko hata Sulemani.
Greater than Jacob. Greater than even Solomon. Come on, your amen is still trying to pick up.
Amina yako bado ni ndogo, bado ni ndogo sana.
Greater than David.
Mkubwa kuliko Daudi.
So anyone that commanded exploit by redemption, we are ordained to break their records.
Kwa hiyo yeyote ambaye alitenda makuu kwa wokovu huu, tumekusudiwa kuvunja rekodi zao.
Get ready. What eyes have not seen, what ears have not heard, will begin to happen in our lives after this year.
Yale ambayo macho hajawahi kuona, masikio hajawahi kusikia, yataanza kutokea katika maisha yetu baada ya kongamano hili.
Help me tap your neighbor. Tell that neighbor you have not seen anything yet.
Mguse jirani yako, mwambie bado hujaona mambo.
Come on, shake that neighbor. Tell that neighbor you have not seen anything yet.
Mshike jirani yako, mwambie bado hujaona mambo.
Tell that neighbor, I'm coming, I'm coming, I'm coming, I'm coming, I'm coming, I'm coming.
Mwambie jirani yako nakuja, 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 nakuja.
Your world will celebrate you after this season.
Ulimwengu wako utakushangilia baada ya majira haya.
So we check all of the Old Testament saints, men and women that commanded exploits, yet from scriptures, we ordain, we find out, we discover that we are ordained to do better than they did.
Kwa tukiangalia watakatifu wote wa Agano la Kale, wanaume na wanawake waliotenda mambo makuu katika maandiko, tumekusudiwa, tunagundua kwamba tumekusudiwa kufanya vizuri zaidi ya waliofanya.
Number three,
Namba 3,
to reign The earth as kings and priests.
Kutawala ulimwenguni kama wafalme na makuhani.
To reign.
Kutawala.
Revelation chapter 5, verse 9 and 10.
Ufunuo 5 mstari wa 9-10.
And they sung a new song, saying, "Thou art worthy to take the book and to open the seal thereof, for thou wast slain."
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa.
That is the story of redemption.
Hiyo ni hadithi ya wokovu.
And has redeemed us to God by thy blood out of every kindred and tongue and people and nation,
Ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa,
and had made us, that covers every youth in the Winners family,
na umetufanya sisi. Hiyo inafunika kila kijana katika familia ya washindi.
unto our God as kings and priests, and we shall reign.
Ukatufanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wetu, na tunamiliki.
Come on, are you catching it? You shall reign.
Je, unaishika hiyo? Utamiliki.
You shall reign.
Utamiliki.
So get ready.
Kwa hiyo jiandae, unaporudi mahali ulipo utaanza kutawala huko.
Upon your return back to your place of work, you begin to reign there. Now, every time you read scriptures, please take time to process what it is saying.
Na kila unaposoma andiko, tafadhali tafadhali tafakari anachokisema.
It says, out of every kindred, out of every nation,
Anasema kutoka kila kabila, kutoka kila taifa
they will begin to reign. They are ordained.
wataanza kutawala.
They have been redeemed as kings and priests.
Wamekusudiwa kuwa wafalme na makuhani.
And they are now ordained to reign. That means in Nigeria, the youth of Winners Chapel will begin to take the lead.
Wamekusudiwa kutawala. Manake katika Nigeria vijana wa kanisa la washindi wataanza kutawala.
Your amen is still trying to pick up this morning.
Amina yako bado inahangaika.
Did you hear the testimony of our brother from Kenya?
Umesikia ushuhuda wa ndugu yetu kutoka Kenya?
That's what it means to reign.
Hiyo ndio ina maana ya kutawala.
And it was given precise dates.
Na alipewa tarehe 23, miaka 23, miaka 25, 28, 30.
23, age 23, age 25, age 27, age 28, age 30. And out of every nation, every kindred, Christ has redeemed us as kings and priests.
Na katika kila taifa, kila jamaa, Kristo ametukomboa kama wafalme na makuhani.
And we are not just ordained to hold titles, we are ordained to reign.
Na hatujakusudiwa kuwa na vyeo, tumekusudiwa kutawala.
So get ready.
Kwa hiyo jiandae, katika milima yote iliyopo duniani utaanza kutawala.
In all of the mountains of human existence, we'll be taking the lead. There are many in industry today.
Kuna wengi katika viwanda, majumba, teknolojia, fedha, utachukua uongozi.
Real estate, technology. Come on, finance. You are taking the lead. That's what the scripture says.
Ndicho ambacho maandiko yanasema.
So we must begin to have a change of mentality.
Kwa hiyo lazima tuanze kuwa na badiliko la mtazamo.
I'm not redeemed to be a peasant.
Sijakusudiwa kuwa ombaomba, sijakusudiwa kuwa mtumwa.
I'm not redeemed to be a slave. By redemption, my status has changed.
Kwa ukombozi hadhi yangu imebadilika.
I am no more a slave.
Mimi sio tena mtumwa, mimi ni mfalme, mimi ni kuhani na nimekusudiwa kutawala.
I am now a king. I am now a priest, and I'm ordained to reign. I'm ordained to take the lead.
Nimekusudiwa kuwa kiongozi.
In my field, I'm taking the lead.
Katika fani yangu niwe kiongozi, kwenye biashara yangu niwe kiongozi, kwenye taaluma yangu niwe kiongozi.
In my business, I'm taking the lead. In my career, I'm taking the lead. So let the world wait.
Kwa hiyo ulimwengu utungojee, vijana wa washindi wanakuja.
Winners youth are taking over. Now watch this very, very, very soon.
Tazama hii.
Our Father has said it already.
Muda mfupi ujao, baba yetu alishasema tayari.
He has said it for many years that it will soon become the winner's world.
Amesema miaka mingi ya kwamba itakuwa ni ulimwengu wa washindi hivi punde.
And every time he says that, I see it as it will soon be the world for winners youths.
Na kila wakati anaposema hivyo, ninaona ya kwamba hivi punde itakuwa ni ulimwengu wa vijana washindi.
That means a time is coming.
Manake muda unakuja ambapo vilele vya vilele vya juu katika masuala ya maisha utawakuta washindi huko.
The topmost top of the top in any area of human endeavors, you'll find winners youths there. Well, if you are seeing yourself there, your amen will be louder than this.
Kama unajiona pale, amina yako itakuwa kubwa sana.
And this will span across nations of the earth.
Na hilo litasambaa katika mataifa yote ya ulimwengu.
So it's no accident that we are already in 144 nations.
Kwa hiyo si ajali ya kwamba tuko katika mataifa 144.
So a time is coming that the finest crops of executives in the United States, they will be tied to Winners Chapel.
Kwa hiyo muda unakuja ambapo wakuu wa nchi ya Marekani watakuwa washindi.
You get to Canada, you'll find them there.
Ukienda Kanada utawakuta washindi.
You get to Tanzania, you find them there.
Ukienda Tanzania utawakuta washindi.
You get to Cameroon, you'll find them there.
Ukienda Kamerun utawakuta Watanzania, ukienda Kenya utawakuta washindi.
You get to Kenya, you'll find them there. And when you stand in Nigeria, across all of the states, you will find them there.
Na ukisimama Nigeria katika majimbo yote utawakuta washindi.
If you are shouting amen, shout it loud this morning.
Kama unapaza amina, paza amina kubwa asubuhi ya leo.
We are ordained to reign as kings and priests.
Tumekusudiwa kutawala kama wafalme na makuhani.
And watch this.
Tazama hili, sio tu kwa ajili ya wanaume, hata wanawake.
It's not only for the men, even the women. There are many Esthers that will be rising.
Kuna Esther wengi watakaokuwa wakiinuka.
There are many Deborahs that will be rising.
Kuna madebora wengi ambao wataanza kuinuka.
As the men are shaking the world, the ladies will be shaking their territories.
Wanaume wanapokuwa wanatikisa dunia, wanawake watatikisa himaya zao.
Amen.
Amina.
Now, quickly as we begin to close, what are the forces behind next level mentality?
Sasa kwa haraka tunapoanza kufunga, ni nguvu gani zilizo nyuma ya mtazamo wa viwango vipya?
Because we all must begin to work on our minds.
Kwa sababu sote tunatakiwa tuanze kutendea kazi ufahamu wetu.
Romans chapter 12 and verse 2.
Warumi 12 mstari wa 2 anasema msifananishwe na
The word says, be not conformed to this world. Don't be locked up by the conditions that locked up your generation before you.
namna ya dunia hii, msifungiwe hali ambayo imefungia vizazi vilivyopita kabla yenu.
Don't be limited by the limitations that constrain those ahead of you.
Msizuiliwe na vizuizi ambavyo viliwakaba wale waliowapita.
And when you read the scripture, it said, be not conformed to this world, but be ye what?
Na ukisoma andiko hilo, anasema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mfanyaje?
Transformed.
Mgeuzwe.
The word transformation means reorientation.
Neno mageuzi linamaanisha ni kupewa darasa jipya.
It is time for us to begin to see ourselves the way God sees us.
Ni wakati wa kuanza kujiona jinsi Mungu anavyotuona.
It's time for us to begin to reject the image and the picture that the world has painted concerning us.
Ni wakati wa kuanza kukataa sura na picha ambazo dunia imetuchora kuhusu sisi.
Peradventure, many of us have been told that we cannot matter in our generation.
Labda wengi wetu tumeambiwa kwamba hatuwezi kuwa na maana kwenye vizazi vyetu.
There are some that even your parents, your relatives, your uncles and aunties have said to you, your life can never amount to anything.
Na wengine hata wazazi wako, ndugu zako, wajomba zako, mashangazi wamekwambia kwamba maisha yako hayatakuwa na maana yoyote.
Thank God you came to AYAC.
Namshukuru Mungu umekuja kwenye kongamano hili.
Because all through the sessions, there will be mind regeneration.
Kwa sababu katika vipindi hivi vyote kutakuwa na kubadilishwa kwa ufahamu wako.
There will be mental reprogramming.
Kutakuwa na kuwekwa upya kwa akili yako.
By the time you descend from this mountain, your language will change.
Na utakaposhuka katika mlima huu, lugha yako itabadilika.
Your disposition will change.
Muonekano wako utabadilika.
Your approach will change.
Muondoko wako utabadilika.
They'll be asking, something has really happened to this man.
Watakuwa wakiuliza kuna kitu fulani kimetokea kwa mtu huyu.
This is not the John that came to AYAC.
Huyu sio Yohana tunayemjua.
Something has changed concerning him.
Kitu fulani kimebadilika kuhusu mtu huyu.
It says, don't be conformed.
Anasema msifuate, msifungwe,
Don't be caged. Don't allow environment to cage you.
msiruhusu mazingira yakakufungia.
Peradventure, your grandfather, your father, your uncles, peradventure, never made much out of life.
Labda babu yako au baba yako, mjomba, labda hawakuweza kufanikiwa maishani, au labda umetoka kwenye kizazi ambacho hajawahi kuwa na hadithi ya mafanikio.
Peradventure, you came from a generation that have never had a success story. Congratulations.
Hongera.
You are the one that God is starting with to give your generation a new identity.
Wewe ndiye ambaye Mungu anaanza na wewe kuwapa kizazi chako utambulisho mpya.
If you believe that, you are waving your hands and shouting the loudest amen.
Kama unaamini hilo, punga mikono yako, paza amina kubwa.
So be not conformed.
Kwa hiyo usifuatishe, usikubali.
Don't accept it. Oh, Pastor, I know where I came from.
Ah, mchungaji, najua ninakotoka.
Even before I came for AYAC, I struggled to come.
Hata kabla sijaja kongamano hili nilihangaika, lakini nashukuru Mungu umefika.
Thank God you still came. And because you came, every struggle has ended forever.
Na kwa sababu umefika, kila mahangaiko yameisha milele.
Now, because you came, the story of your generation has been rewritten forever.
Sasa kwa sababu umefika hapa, hadithi ya kizazi chako imeandikwa upya milele.
There are many of us upon this mountain of next levels.
Kuna wengi walioko katika mlima huu wa viwango vingine, kwa sababu yako wewe, utambulisho wa uzao wako umebadilika milele.
Because of you, the identity of your lineage has changed forever. So be not conformed, but be transformed by the renewing of your mind.
Kwa hivyo usifuatishe, lakini ugeuzwe kwa kufanywa upya nia yako, akili yako, kwa kufanywa upya, kuwekwa upya.
By the renewing, the reprogramming. It is time for us to begin to speak to ourselves.
Ni wakati wa sisi kuanza kujisemesha
From the path of the just, my future is more glorious than my past.
katika njia ya mwenye haki. Hatima yangu ni bora kuliko zamani yangu.
It's time for us to begin to speak to ourselves.
Ni wakati wa kuanza kujisemesha.
That greater is he that is in me than he that is in the world.
Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yule aliye katika ulimwengu.
It's time for us to begin to speak to ourselves.
Ni wakati wa kuanza kujisemesha wenyewe kwamba mimi ni wa maana katika kizazi changu.
That I matter to my generation. That my life counts in this generation.
Maisha yangu ni ya maana katika kizazi hiki.
That I'm a voice to this end time generation.
Mimi ni sauti katika kizazi cha siku ya mwisho.
We begin to speak to ourselves.
Unaanza kujisemesha, mimi sitafuatisha yale ambao waliwafuata watu wa zamani.
I will not be conformed by what conformed the people ahead of me. I will not be limited by the limitation that limited my generation before me.
Sitazuiliwa na vizuizi vilivyozuia watu walionifuata, walionitangulia.
So what are the forces needed?
Kwa hiyo nguvu ni zipi?
Number one is the force of vision.
Ya kwanza, nguvu ya maono.
What picture do you see concerning your future?
Picha gani unayoiona kuhusiana na hatima yako?
From God's word.
Kwa sababu neno la Mungu, Yeremia 1:5 anasema kabla sijakuumba katika tumbo.
Jeremiah chapter 1 and verse 5. Before I formed thee in the belly. God is saying, I knew thee.
Mungu anasema nalikujua.
Before you came forth out of your mother's womb, he said he sanctified you and he ordained you as a prophet to the nations.
Kabla haujatoka katika tumbo la mama yako nalikutakasa na nilikukusudia kuwa nabii wa mataifa.
That's the heritage of global impact.
Huo ndio urithi wa mguso wa dunia nzima.
Before you came for, God is saying, I already knew you.
Kabla hujaja, Mungu anasema tayari nalikujua na niliweka vazi la ulimwengu.
And I already placed a mantle of generational impact upon your head. You will not disappoint destiny.
Hautakatisha tamaa hatima yako.
We see examples in scripture. Moses, Exodus chapter 3, from verse 7 to 10.
Tunaona mfano Musa Kutoka sura ya 3 mstari wa 7.
God began to speak to Moses saying, there's an assignment for you.
Mungu anaanza kumwambia Musa, asema nina kazi, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana najua maumivu yao.
I've surely seen the affliction of my people, which are in Egypt, and I've heard their cries by reason of their taskmasters, for I know their sorrow. Quickly, 8 to 10.
Mstari wa 10, na nimeshuka kuwakomboa kutoka mikono ya Misri.
And I am come down to deliver them out of the hand of the Egyptians. Verse 9, quickly.
Mstari wa 9, basi sasa tazama kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeona mateso ambayo Wamisri wanawatesa.
Now therefore, behold, the cry of the children of Israel has come to me, and I've also seen the oppression wherewith the Egyptians oppressed them. And verse 10, come now, therefore, and I will send thee.
Mstari wa 10, haya basi nitakutuma sasa.
So God is saying to you, come now, I'm sending you.
Mungu anakuambia njoo, ninakutuma wewe.
See what I have, the picture of your future. Come now.
Angalia picha nilionayo kuhusu hatima yako.
There's an assignment ordained for you.
Njoo, kuna kazi kwa ajili yako.
Before you came forth out of your mother's womb, I'd already packaged a destiny of global relevance.
Kabla hujaja, haujatoka katika tumbo la mama yako, nilikuwa nimeshaandaa hatima ya kujulikana ulimwenguni.
You are not a local champion.
Wewe sio mshindi wa kijijini.
No one here will die a local champion.
Hakuna atakayekufa akiwa bingwa wa kijijini.
So the question is, what do you see?
Swali ni unaona nini?
Vision.
Maono.
Number two, access to divine secrets.
Namba 2, kuzifikia siri za kiungu. Namba 2
It's a force behind next levels experience.
ni nguvu iliyo nyuma ya ushuhuda wa viwango vipya.
We must go after divine secrets.
Lazima tutafute siri za kiungu, maana yake hizo ndo zinazotengeneza nyota.
That is the making of stars in this kingdom. That's the force behind the making of stars in this kingdom.
Hizo ndio nguvu zinazotengeneza nyota katika ufalme huu.
Think about Job. In Job 29 and verse 4, as I was in the days of my youth, when the secret of God was upon my tabernacle.
Fikiria kuhusu Ayubu. Ayubu mstari wa 29, nilipokuwa katika siku za ujana wangu, siri za Mungu zilipokuwa hemani mwangu.
So behind the making of Job, the man that was reputed to be the greatest in the East, was access to divine secrets.
Kwa hiyo nyuma ya kutengenezwa kwa Ayubu aliyekuwa mkuu katika mashariki yote, ilikuwa ni kuzipata siri za kiungu.
So what Job traded all through his days that distinguished him was divine secret.
Kwa hiyo alichotumia Ayubu siku zote za maisha yake, kilichomtofautisha ni siri za kiungu.
Now watch this.
Tazama, juu ya mlima huu Mungu atakuwa akionyesha siri.
Upon this mountain, God will be showing you secrets. There are many of us who receive divine ideas for global businesses that will start after AYAC.
Kuna wengi wetu ambao watapokea mawazo ya kiungu kwa ajili ya biashara za ulimwengu zitakazoanza baada ya kongamano.
You'll be hearing a voice behind you saying, this is the way to go.
Utakuwa ukisikia sauti nyuma yako ikisema, njia ndio hii ya kwenda
Access to divine secrets.
kupata siri za kiungu.
Psalm 25 and verse 14.
Zaburi 25:14.
Psalm 25 and verse 14.
Zaburi 25:14, siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawaonyesha agano lake.
The secret of the Lord is with them that fear him, and he will show them his covenant. God will show somebody this time.
Mungu atamwonyesha mtu wakati huu.
And finally, number three is the anointing.
Na mwisho namba 3 ni upako.
The anointing.
Upako.
We see that manifest in the lives of the apostles.
Tunaona hayo yalidhihirika katika maisha ya mitume, Matendo 2 mstari wa kwanza mpaka wa 6, 14 mpaka 41.
Acts chapter 2, from verse 1 to 6 and verse 14 to 20, 41. And when the day of Pentecost was fully come, they were all with one accord in one place.
Katika siku ya Pentekoste walikuwa mahali pamoja. Walikuwa mahali pamoja kwa nia moja.
Quickly, verse 2 to 6.
Haraka, mstari wa 2 mpaka wa 6, kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
And suddenly they came down from heaven as of a mighty rushing wind, and it filled the entire house where they were seated. And they appeared upon each one of them cloven tongues.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyika, ndimi za moto.
Now watch this.
Angalia hii.
Upon this mountain of AYAC 2026, the anointing will be landing upon the head of every youth here.
Katika mlima huu wa kongamano 2026, upako utashuka juu ya kila kichwa cha kila kijana hapa.
The next level's anointing will be resting upon every youth here.
Upako wa viwango vipya utakaa juu ya kila kijana hapa.
And it takes the anointing to break yokes.
Na inahitajika upako ili kuvunja nira.
It takes anointing to break barriers.
Inahitajika upako kuvunja vizuizi.
It takes anointing to destroy limitations.
Inahitajika upako kuondoa vikwazo.
That anointing that will forcefully move every one of us to our next levels will land upon everyone this time.
Huo upako ambao utaondoa na kumpeleka kila mmoja wetu viwango vipya utashuka juu ya kila mmoja wakati huu.
And this is the good news for everyone that has come upon this mountain.
Na hizi ni habari njema kwa kila mmoja ambaye amekuja mlima huu.
As we begin to change our mindsets, begin to reprogram our mentality, guess what?
Utakapoanza kubadilisha mtazamo wetu, kuanza kupangilia upya mtazamo wetu, tazama, Urithi wa Mungu, mpango wa Mungu wa viwango vipya utakuwa halisi katika maisha yetu.
God's heritage God's plan of next level will become a reality in our lives. Lift up your hands where you are.
Inua mikono yako pale ulipo.
Now let's just give God thanks for 1 minute and appreciate him for his word.
Anza kumpa Mungu shukrani, mtukuze kwa neno lake.
Now begin to speak to yourself. My mind is changing.
Sema, akili yangu imebadilishwa, akili yangu imegeuzwa kwa neno.
My mind is being transformed by the word. The me that came upon this mountain is not the me that will return.
Mimi niliyekuja katika mlima huu sio mimi nitakayeondoka.
Something is changing for me.
Kitu fulani kinabadilika kwangu.
Thank you, precious Father.
Asante Baba wa thamani, libarikiwe jina lako takatifu.
Blessed be your holy name. In Jesus' precious name we have prayed.
Katika jina la thamani la Yesu tumeomba.
Give Jesus a big, big hand of praise.
Mpe Bwana makofi makubwa ya sifa.
God bless you.
Mungu akubariki.